Maji ya Saku. Hili ni daraja ambalo limetesa wananchi wa eneo hili kwa muda mrefu, lakini kutokana na juhudi mbalimbali za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala Abdalla Chaurembo, kwa jitihada zake binafsi, leo hii tumefanikiwa kutengeneza hili daraja, japo ni temporary, lakini kwa sasa wananchi wataweza kupita, vile vile hata pikipiki wanaweza kupita. Hizi ni jitihada zake binafsi, ni fungu ambalo amelitoa kwenye mfuko wake bila ya pesa zilizotengwa na halmashauri. Hapa tupo na wananchi ambao wanatumia sana hili daraja, kila mmoja kwa wakati wake atalizungumzia hali iliyokuwepo na hivi sasa kuna mabadiliko kiasi gani na amefarijika kiasi gani. Tupo na mama hapa. Mama, jitambulishe, unaitwa nani? Tupo na mjumbe wa shina namba 5.
5.
Jitambulishe jina lako
Kwa jina naitwa Kasim Muhammad Mambo, mjumbe wa shina namba 5.
Haya. Kasimu Mambo, tueleze kwamba changamoto zilizokuwepo hapa na hivi sasa kuna mabadiliko kiasi gani, na wewe kama mjumbe unaizungumziaje hii hali? Karibu.
Kwanza kabisa nampongeza mbunge wangu Abdalla Chaurembo. Naweza kusema kwanza namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amuondolee kila jicho la hasadi. Hilo la kwanza. Na pia tunatoa shukurani kwake yeye kwa hiki kikubwa alichotukifanyia. Tunatumai kwa ndani ya serikali kuu wanatufanyia makubwa zaidi. Huu ni mfano ambao mbunge wetu Abdalla Chaurembo ametupa. Kwa hiyo jitihada zote hizi zilizotengeneza ni Abdalla Chaurembo mwenyewe. Na pia yanayoendelea tunatumaini na Abdalla Chaurembo. Yetu ni hayo.
Asante, asante. Haya, tunaye kaka mwingine hapa, naye unazungumziaje hii hali? Karibu.
Mimi kwa hili tunashukuru, maana hapo nyuma awali tulikuwa tunapata shida kwa kivuko hiki. Kwa mheshimiwa mbunge Chaurembo tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie. Pia asichoke kutufanyia hivi, pia asishie hapa. Na kama unavyoona pale tumalizie malizie ili mambo yaende vizuri zaidi.
Asante, asante. Haya, na mama hapa jitambulishe, unaitwa nani na utuambie changamoto zilizokumbana nazo na lipi ambazo unaweza kufanya. Karibu. Huyu mzee ndio mzee maarufu katika ile eneo. Yeye aliwahi kujitolea pesa zake na kujenga daraja dogo pale, lakini hivi sasa mheshimiwa mbunge amemsaidia kujenga. Labda unalizungumziaje? Karibu.
Mimi naitwa Juma Mtupa. Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Na ushukuru kwanza uongozi wote wa juu mpaka wa chini uliokuwepo. Namshukuru mjumbe wangu na mbunge wangu. Mbunge kaja kunisaidia mimi, nilikuwa natupa hela zangu kila siku hapa. Kila mwaka nilikuwa natupa pesa zangu za kutoa mfukoni mwangu. Hakuna msaada wote ulikuwa unatoka hapa. Nikichangia shilingi 500 basi machawa anakwenda wengi huko, mafitina. Yule bwana anakula shilingi 100, shilingi 500, kumbe sio. Sasa leo mbunge kaona na amekuja hapa ametuleta kontina 3 katutengenezea hapa. Tunashukuru, tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amweke, na namuomba katika ile ngazi za juu na mwakani, mwaka huu aendelee tena atutengenezee daraja kubwa hapa lililokuwepo hapa.
Asante, asante, asante. Haya, huyu ndio mzee Mtupa ambaye awali alijenga daraja kwa gharama zake, lakini hivi sasa mheshimiwa mbunge kama mnavyoona hapa ameweza kununua makontena na kujenga. Hapa tunaye mjumbe. Mjumbe, tunaomba uje uzungumze hapa. Huyu ni mjumbe wa ile eneo. Kwanza ujitambulishe, unaitwa nani na utuambie hali halisi iliyokuwepo hapo awali na baada ya mabadiliko unaizungumziaje? Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Salumu Abdalla Nyamafu, ndio mjumbe wa eneo hili. Kweli mimi tulipata shida, wananchi wangu walipata shida sana katika eneo hili. Sasa hivi tunamshukuru sana mbunge Abdalla Chaurembo kwa kutusaidia eneo hili. Linavukika saizi, pikipiki, bajaji zote zitapita bila matatizo yoyote. Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutuokoa tatizo hili. Lilikuwa janga kubwa sana kwa wananchi wa Kilungule na Saku. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi, na Mungu ambariki na mama amuone asogee mbele zaidi. Ametusaidia sana mbunge wetu.
Asante. Haya, tunaye mama hapa, ni kati ya kina mama ambao walikuwepo wanaathirika sana uwepo wa daraja ambalo dhaifu, lakini leo analizungumziaje? Mama ajitambulishe na toa neno kuhusiana na hili daraja lililojengwa kwa nguvu binafsi za mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mbagala Abdalla Chaurembo. Karibu, jitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwajuma Mohamed Malula, natokea Saku Mkondogo hapa. Kwa kifupi tutoe historia hili daraja kidogo limetusumbua sana kwa muda mrefu sana. Nikiwa kama kiongozi wa hapa, mjumbe wa Abdalla Nyamafu, tulikuwa tunapambana sana na hili daraja miaka iliyopita, likachukuliwa na magogo mara chungu zima na mvua. Lakini mpaka sasa hivi hapa tulipofikia kwa leo tumeona kama ndoto. Tunamshukuru Mzee Chaurembo, mbunge wetu, amefanya jitihada kwa kero zetu sisi wananchi mpaka hapa tulipofikia. Hii hatua aliyoipiga tunashukuru, na mpaka sasa hivi hapa tunamuombea dua aendelee kupambana, afike pale ambapo tunapohitaji sisi, ili daraja ili likamilike, atuwekee vizuri, kwa sababu mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi ni kiongozi, niko hapa jirani, nafikiwa na mvua wakati wote nilikuwa naondoka. Sikutegemea kama mpaka leo nitakuwepo kwenye eneo hili, lakini kidogo matumaini ninayo hapa mpaka tulipofikia kwamba nina imani kwamba nitakuwepo. Cha msingi ni muombe kila la heri ndugu Chaurembo ili azidi kupambana, atuweke katika mazingira mazuri. Asante sana.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na wananchi ambao wanalitumia hili daraja, sasa tunazungumza na injinia ambaye ameshughulika kwa kiasi kikubwa sana. Inasemekana kwamba mheshimiwa mbunge alikuwa kutoka asubuhi hapa na alishiriki kwa mikono yake kutengeneza hili daraja pamoja na kushirikiana na injinia. Labda injinia, utuambie ugumu wa hili daraja mpaka sasa hivi limesimama, ulikuwa na ugumu aina gani? Hebu jitambulishe kwanza, ni nani na unatoka kampuni gani? Karibu.
Asante, mimi naitwa Engineer Hassan Mzirai, tuko Nyanza Construction. Kwa kweli teknolojia ambayo imetumika kwa hapa ni teknolojia ya kuepuka ujenzi wenye gharama kubwa kwa ajili ya kuokoa kidogo matumizi. Hizi kontena kama unavyoona hapo ni kwamba tunakuwa tunazikata chini ili kuwezesha maji kupita kwa urahisi, na kutokana na kwamba juu ni imara sana, kwa hiyo hapa juu tukishatengeneza hivi mtu unaweza kupita na gari zinaweza kupita pia. Lakini changamoto kubwa iliyokuwa maeneo haya ya maji ya Saku ni kwamba jinsi ya kuzifikisha hizi kontena ilikuwa vigumu sana, kwa sababu kutoka pale Kilungule kufika hapa hakuna gari, hakuna lori lolote ambalo lingeweza kuleta hizi kontena. Kwa hiyo tulitumia njia ya excavator ile pale. Excavator yetu ndio iliyokuwa imezishikilia kontena na ikatembea kwa kilomita 2 ikiwa inaziburuza kontena. Na nasema excavator ndio iliwezesha kuzifikisha hizi kontena hapa, na imetembea kwa shida sana kwa rivers kutoka juu kule Kilungule mpaka kufika hapa maji ya Saku. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kuzifikisha kontena na hakuna chombo kingine ambacho kingeweza kuzifikisha hapa. Hata hivyo tumezipanga na zimekaa vizuri na tumeweza kuweka mteremko au slope upande wa mwisho wa mto, na upande mwingine wa mto tumeweza kuweka down ili kuweza kuconnect au kuziunganisha hizi container kutoka upande mmoja wa mto na upande mwingine. Na hapa katikati tumejitahidi, tumetanua mto, umekuwa mpana zaidi na tumeongeza kina kidogo, kwa sababu mafuriko mara nyingi yanasababishwa na mto ukiwa mfinyu au ukiwa hauna kina kirefu au ukiwa mwembamba. Kwa hiyo tumeongeza upana na nafikiri hapa sasa maji hayatafurika tena, na hizi container zitakuwa na uwezo wa kukaa kwa muda mrefu kwa sababu ni imara sana. Na upande ule wa kule tutaboresha, tutaweka mawe au zile nyavu ambazo tunaweka mawe ndani kwa ajili ya kufanya maji yasipige tena kule na maji yaweze kupita hapa katikati tu. Na hizi container pia tutaboresha, tutaweka zege kwa juu na chini tutaweka tena milingoti au nguzo za chuma kwa ajili ya kuwezesha hata gari ndogo kuweza kupita. Kwa hiyo ni njia rahisi na imara ya utengenezaji wa daraja katika maeneo korofi ambapo mitambo haiwezi kufika kufanya ujenzi. Ndio.
Asante Engineer Mzirai, kama ulivyozungumza kitaalam kwamba daraja hili limetanuliwa ili kuwezesha maji yasiweze kwenda kupasua, lakini hapa tunaona kuna michanga mingi, tunahofia kwamba maji yanaweza kuja hayawezi kupasua yakaenda tena kule. Labda kuna kitu gani ambacho kitaweza kuzuia ili maji yasiweze kutanua ili daraja na kuleta madhara zaidi?
Kama nilivyosema, huo mchanga unaoona hapo sio kwamba ndio mwisho. Ina maana hapo sasa patajazwa mawe ambayo yatakuwa ndani ya nyavu za chuma na pia vitajazwa viroba. Kwa hiyo viroba vya mchanga vitakaa hapo na kutakuwa na mawe mengi yatakaa hapo. Ni Hatua ambayo ndio itafuata, lakini kwa sasa daraja linaweza kuendelea kutumika, lakini uboreshaji wa kuweka mawe pamoja na viroba vya mchanga utafanyika, ambapo sasa maji hayataweza kubomoa tena upande ule kule.
Asante. Haya, huyo injinia Mzilai kama mlivyokuwa mmemsikiliza. Nina imani kabisa wananchi wa Saku wale ambao wanatumia hili daraja, sidhani kama watakuwa na deni kwa mheshimiwa mbunge kutokana na haya aliyoyafanya. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane siku na muda mwingine kama hivi. Kadri mambo yatakavyozidi kwenda, na imani kabisa maendeleo yatapatikana. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera tunaye Abdalla Bede pale. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika pale Bakula TV kwenye Instagram pamoja na YouTube, lakini vile vile tunapatikana Facebook, utaandika Bakula Habari. Asante, tukutane tena siku nyingine.